Mwambie Matiang'i, nyinyi mnataka mipango ya biashara.
Hey, mambo hubadilika kila siku watu wangu hapa nchini Kenya, na ndo William Ruto amepanic wakati ambapo his allies wametense, wameona hapana, even if tutakaa na William Ruto hakuna place tutafika. Lazima tuanze mapema, tuonyeshe tunaweza join Fred Matiang'i ili tunajua tu vizuri Fred Matiang'i anaingia ndani. Unaona watu wangu, ili tusifungiwe nje. Na huyu ni close ally wa William Ruto kabisa, ambaye amekuwa akisema kwamba no Matiang'i, no Matiang'i, let us support William Ruto 2027 na pia nipate tamu yangu ya mwisho. Kabla tusikize ni show umelike video na nasema thanks kwa hiyo like yako. Kwa hivyo guys, kabla tusikize kwanza huyu jamaa, tusikize jinsi ambavyo mambo yamechemka upande wa Machakos. Rigathi Gachagua yuko pale.
Eugene Wamalwa na spika wetu. Nimesema mimi ni mfuasi sugu kwa sababu hao ndio watakaoongoza sisi mahali wanataka tuelekee. Na rais wa awamu ya sita yuko hapa. Nani anaamini kwamba rais wa awamu ya sita yuko hapa? Na mnajua hii kiti hapa Mumbuni is as important as hii kiti ya Malava. Malava is as important na hii kiti ya huko Mbeere North. Hizi viti nne tatu, they are very important in determining how we are going to deal with Kasongo. Na mimi nikimalizia, mimi ninasikia Biblia inasema, na nimesikia ndugu yangu Metho akisema yeye angekuwa pastor. Hata mimi nimekaribia kidogo tu. Nimesikia Biblia inasema kilichoamuliwa hapa duniani ama hata mbinguni kimefanya nini? Nyinyi hapa watu wa hapa Mutituni mmeamua Kasongo ni one term. Mmeamua Kasongo ni one term. Hao ni Wakristo wameamua? Hao ndio maombi yameamuliwa mbinguni? Waacha nisikie one term. Waacha nisikie one term. Nikimalizia, si mulisikia vile kulifanyika pale Malawi? Mulisikia? Si mulisikia Chakwera alikwenda? Hata huyu Kasongo tutamchakwera huyu. Huyu tutamfanya nini? Tutachakwera Kasongo. Tuchakwere Kasongo, tusichakwere Kasongo? Aende asiende? Asonge asisonge? Huyu jamaa ametuzoea, na tutahakikisha hakuna siku nyingine katika Jamhuri ya Kenya tutapata rais ambaye akona tabia mbovu kama huyu Kasongo. Tabia za kuwa watu ni mbovu sio mbovu? Kuteka watu nyara ni mbovu si mbovu? Ufisadi ni mbovu si mbovu? Aende asiende? Ya mwisho, tumeamua kwamba sisi katika chama cha Wiper tumekibadilisha jina. Mmesikia tumebadilisha jina? Tunajiita aje sasa? Tunajiitaje? Tunajiita Wiper Patriotic Front. Na tumebadilisha chama chetu jina ili tuweze kuhakikisha kwamba filosofi yetu ya chama inalingana na filosofi ya nchi. Ile filosofi ya nchi iko sasa ni filosofi ya mapinduzi na mageuzi na ukombozi wa nchi yake. Mimi ninawasihi muende mujisajili na chama cha Wiper Patriotic Front, kwa sababu kama Kalonzo Musyoka hana wafuasi ambao wamejisajili na chama, ataweza? Hataweza? Mtajisajili na chama cha Wiper Patriotic Front? Mtaamua kujisajili? Wangapi watajisajili?
Onde, ai, tukaona hii mtu labda ni ndugu ya Yesu, lazima tumpatie kura. So tusamehe tu na mambo itakuwa sawa sawa. Congratulations nyinyi wote ambao mmepatiwa nafasi ya kuongoza kanisani. Nimejiuliza, unajua mimi nimekaa hapa, mimi nasikiza tu. Nikaona mnawaombea wanapiga magoti hapa mpaka mkawatilia mafuta. Na ile maneno nimesikia mkisema maneno ya shetani, mmekemea shetani na nguvu sana. Lakini mimi nashangaa tangia mlipoanza kukemea shetani, mimi sijawahi sikia nyinyi mnaambiwa mpigwe risasi ya miguu. Kwani mtu mwenye tulichagua ni nani ambaye siku kidogo tu tukimkemea anasema tupigwe risasi miguu? Shetani tumeng'ang'ana naye tangia kuzaliwa mpaka saa hii na bado anaendelea kutusumbua. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nitasema just one thing. Siku ile huyo mtu anaitwa William Ruto alikuwa huko Mombasa, nilisikia akisema viongozi wetu ati sijui tukitoa ile maneno yenye ameweka sisi ni wajinga. Mimi nikajiuliza, ni vizuri tu tuulizane maswali kati ya viongozi hawa na kiongozi anasema watu walimchagua kura wapigwe risasi, ni nani ndio mjinga? Kati ya mtu mwenye alichaguliwa na kura milioni 7, William Ruto alichaguliwa na kura milioni 7, milioni 4 ililetwa na Rigathi Gachagua. Yeye anafukuza Rigathi Gachagua na milioni 4. Kati ya yeye na huyu ni nani ndio mjinga? Yaani unatoa uko na saba, unatoa nne, unabaki na tatu, na wewe unajiita mtu anajua kufanya hesabu.
Na hii mtu anasema ako na masomo, hii masomo yake si itabidi atuambie ni masomo alisomea class gani? Mtu ambaye pesa badala atuwekee kwa hospitali, anaweka pesa kwa gunia, anapatia wananchi, awapatie cash, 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 badala tuwekee pesa kwa hospitali. Hiyo mtu ni mjinga ama sio mjinga? Mtu mwenye anatoa masomo ya university, yeye mwenyewe amesoma masomo ya bure, ametoa masomo ya university chini, amepandisha mpaka juu. Mtu huyo ni mjinga ama sio mjinga? So, na usijali Rigathi Gachagua. Nimesikia Mheshimiwa Muriungi anasema ati watu wanasema wewe ni sura mbaya. Usijali. Mimi mwenyewe, si unaniangalia tu na unaona mimi ni kama mimi mwenyewe ni mtu na niko na watu nyumbani, si hata wewe jikaze tu, mambo itakuwa sawa sawa. Mimi jambo ya mwisho ningetaka niwaambie, na huyu Mbui ndiye mtu mwenye amekosea. Mimi nilikuwa nimekuja mpaka Kathiani na tulikuwa tumekubaliana. Nyinyi watu ya sehemu hii mnaharibu, kwa sababu tulikuwa tumeshakubaliana bei ya kwenda kusikiza maneno ya William Ruto. Nasikia hapo nyumbani nyinyi mmechukua 3,000. Siku ile watu yetu ya Kiambu walienda huko, walisema hata si 2,000, hata si 3,000, na si 5,000, na sio sita, na sio saba, lazima tupatiwe 10. So hata nyinyi ujue inatoka ikiwa 10. Wewe ukipatiwa tatu, uulize hii saba imebaki na nani? Chukueni, hakuna shida. Hapana zika ndovu na pembe. Pembe si ni yetu, ama hiyo pesa ametoa wapi? Hiyo pesa ni yake ama ni yetu? Si ni pesa yetu tu. Wewe chukua, peleka nyumbani, lakini usinunue mbuzi. Wewe tafuta mahali vile utatumia, kwa sababu ukinunua mbuzi itakufa. Pesa hiyo mtu ni pesa ya damu na itaharibu mambo yako. Asante sana, tuko na jeshi kubwa sana ya watu yetu ambao wamekuja hapo wa DCP. Ningetaka tu niwatambue.
Iga ngoteba pastor. I want to affirm media more iga. Fred. Bono ntaete mbate, onye project nere, bono ntaete kobashwa, ase omogusii bwensi are. Onye project nere ya Simba, intwe nabo tokonyebwata, ne project ekorokwa Fred Okengo Matiang'i. Ntoigwanaine? Eyio nero eproject yane. Nkonyetara ande nero. Lakini king'endete gotara, manya ng'a inche ne egavana ya Kisii. Emiaka nebere ekorete ki? Etigarete. Nonde obwate bote nere akore ki? Achiche. Lakini for the time being, eserekari eye togwakana ebango, tokonyora ribaga, ase tokonyora ngoeta tore na Ruto tomwake nonya na engeta, torete amari iga iga, tokore ki? Tokore boigo. Mogwancha boigo? Gose bono motaete ng'a ngotenena iga iga morame Kasongo? Fred kagotenena iga iga nere amorame Kasongo. Nari toraisaneki emioyo y'abanto. Namoganeti? Ntagete ntebe ng'aki kende gionsi toranyora nakerokio President Ruto kakebwata iga iga, onye nkomoura ne chinguru na bochancha bonde bwensi, geche Gusii, tiga gekore ki? Gechiche.